Brand new day, mambo vipi shwari, hali gani? Every day is a party, every day is a party.
Alivuma sana na kibao chake cha Kuna Vitu mwaka 2003 na pia kutambulika kwake kwa kunengua viungo vya mwili akiwa mcheza ngoma wa vikundi mbalimbali vya muziki. Kutana naye Wambui Kimaru almaarufu kwa jina la usanii Choku.
Choku ni msanii wa Kenya, mzaliwa wa Kenya. Napenda mziki, nakumbuka.
Choku ambaye ni kitinda mimba kwa familia yake anaeleza nini haswa kilichomfanya kutoweka sana katika mlingo wa muziki.
So Choku ni mtu anapenda mziki. Choku ni mtu anapenda fun, but at the same time mi ni banker.
Ananieleza kuwa wakati alipokuwa amekimya, alienda shule ya muziki ili tu kuongeza ujuzi wake katika nyanja hii, kwani ujumbe wake kwa wasanii wanaoinuka ni wasitegemee pato la muziki tu.
Kama unaweza pata employment ama biashara, mbona ukatae juu umejiita msanii? Usanii pia ni pesa, but kama haikuji venye inafaa, unafaa u supplement na vitu zingine. Sina
Je, safari yake ya muziki ilianzia wapi?
nikiwa mdogo nilikuwa na imagine niko kwa band.
Mbali na mistari anayoendelea kuandika, Choku kama wasanii wengine ana takriban vibao 7 vilivyovuma si haba.
Record nilianza 2002 na mtu alinisaidia kuingia mambo ya recording ni the late Kirap.
Kutoweka kwake kwa ulingo wa muziki
You know more useless. Hey,
kuliibua uvumi mwingi, huku wengi wakisema kwamba alikuwa ameishiwa kifedha, lakini msanii huyu hana kinyongo nao.
Nikanyamaza, nikasema acha niangalie kenye watu wanataka kabla nitoe muziki.
Fauka ya kuwa imemchukua muda wa takriban miaka 3, sasa amerejea kwenye ulingo wa burudani kwa vishindo na kibao chake. Choku ana imani kwamba atafaulu kwenye ujio wake mpya, huku mashabiki wake wakitarajia kuona jinsi atakavyoweza kushindana katika ulingo uliojaa chipukizi. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Kimasomaso.